Mbele zaidi, unajua hii pia inaweza ikaiathiri timu ya Simba kucheza bila mashabiki kwenye mchezo ambao utaweza kuamua timu ipi inamaliza nafasi ya kwanza ama ya pili. Mpinzani wa Simba Constantine anaweza akaja hapa akacheza kama yuko nyumbani kwa sababu hana pressure ya nje ya uwanja. Na moja kati ya sifa kubwa ya mashabiki wa Simba ambayo amejijengea, mashabiki wa Simba kama mashabiki wa Liverpool, yani wao ndo wanafanya wapinzani wawe na hofu kucheza na hii timu yao. Yes, matokeo huwa yanatengenezwa na wachezaji ndani ya uwanja, lakini mashabiki jinsi wanavyotengeneza hofu kwa wapinzani ni kitu kikubwa sana kwa timu ya Simba. Kipindi chote ambacho Simba wanafuzu kucheza hatua ya robo fainali kwenye michezo ambayo ile migumu ilikuwa ikitegemea zaidi uwepo wa mashabiki kujaza ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri sana. Kwa nini nimefananisha mashabiki wa Simba ni sawa na mashabiki wa Liverpool? Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya timu pinzani kuogopa kwenda kucheza Anfield ni mashabiki wa Liverpool. Wakianza kuimba ile nyimbo yao ya We'll Never Walk Alone, mashabiki timu pinzani huwa wanaingia hofu na hatimaye wanajikuta wanapoteza hiyo michezo ambao wanaenda kucheza pale dhidi ya Liverpool. Na hiyo imefanya hata baadhi ya makocha wakubwa kukubali kwamba Anfield ukishaingia pale, wale mashabiki wakianza kuimba zile nyimbo zao, wachezaji ndani wanakuwa kama wamekuwa possessed, yani kama wamekuwa wamepandwa na kichaa, kama mizimu inakuwa imeamka, wachezaji wanajituma zaidi. Hiko ndo kitu ambacho mashabiki wa Simba huwa wanaofa kwa timu yao. Sasa kukosekana kwao, of course kuna morali inaweza ikawa imepungua kwa kikosi cha Simba dhidi ya Constantine, na inaweza ikawanufaisha timu ya Constantine kupata matokeo chanya na hatimaye kuongeza kundi lao.
Kwani kuna athari Simba akicheza bila mashabiki kwa hii game, kwa lengo ya kuhitaji matokeo ya alama tatu?
Kuongeza kundi lao. Kwa sababu imeshafuzu, yani ule uhitaji unaweza usiwe to that extent, lakini uwepo wa mashabiki na ile dhamira ya timu ya Simba kutaka kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi, kukosa mashabiki ambao ndio ilikuwa ni silaha yao kubwa wanapocheza uwanja wa Benjamin Mkapa, kidogo kuna kitu kinaweza kupungua kwenye timu ya Simba kwa sababu ile driving force inakuwa haipo.
Imeshafuzu. Okay, ukijaribu kufuatilia wakati ule taarifa rasmi ambayo imetoka wizarani, Wizara ya Michezo, ni kuhitaji Simba ifanye marekebisho kwa kile ambacho kwa kimefanyika, hasa kwa uharibifu kiujumla. Japokuwa Simba kwenye taarifa yao kwa umma ikaonekana kwamba hawajakubaliana na maamuzi, kwamba wao hawahusiki. Lakini majibu haya kutoka kwa CAF, kufungiwa kwao, that means kwamba walifanya tukio. Wana haja ya kukubaliana na yale maamuzi ya kutoka Wizara ya Michezo Tanzania.
Yaani hakuna haja ya kupinga. Yaani usiki vipi kwa sababu wewe ndio ambaye umekodi uwanja. Wewe ndio ulikuwa mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo hata aje avunje mgeni, lakini wewe ndio mhusika kwenye hilo tukio. Kwa hakuna namna ambayo Simba angeweza kukwepa. Na uzuri ile mechi ichezwe hadharani. Yaani kaanza nani kama iza nani kitu kingine, lakini je, wewe hujahusika kwenye vurugu? Sina umefanya vitu lingoa na ukarusha. Kwa hakuna eneo ambayo Simba alikuwa anaweza kukwepa.
Simba walidai wana video, wana ushahidi kwamba hao hawajahusika.
Kwenye issue. Yaani hizo video zao najua wenyewe wamezitoa wapi, lakini zile ambazo tuliziona watu kwenye mechi ikiwa live na zingine ambazo watu walikuwa uwanjani, wao wenyewe mashabiki wao wauliza, wanakwambia walianza hao, sisi tukajibu, maana yake walifanya. Kwa hakuna eneo ambalo walikuwa wanaweza kukwepa. Hii adhabu iko pale pale. Na kama ni issue ya kulipa hiyo vita ambavyo waliving'oa, kama ambavyo wizara ilieleza wanatakiwa alipe, kama ambavyo hii adhabu na yenyewe ya CAF wameweza kuikubali, mechi ijayo watacheza na mashabiki watalipiwa fine. Kwa ni kitu ambacho kipo kabisa. Lakini nataka niongezee hapo kwenye issue kitu gani ambacho kinapungua kuelekea mechi inayokuja.
Ndio.
Nilikuwa namsikiza Fadlu baada
Na wakati huu kabla hujaenda kujibu hiko ambacho kitu gani kinapungua, hapo hapo umezungumza namna ambavyo wamehusika katika vurugu. Tunaweza tukasema mashabiki hivi sasa wanatakiwa kuamka kwa namna ambavyo wanavyoiathiri timu yao, kwa sababu mbali na kile ambacho imeagiza wizara, CAF pia imewatoza Simba dola 40,000 za Kimarekani. Hasara kiasi gani Simba wanaingia kutokana na kile ambacho kimefanyika kwenye mchezo wa tarehe 15?
Yeah, jua mtu ambaye anataka kulaumiwa sana ni Simba wenyewe. Unajua wale ma stewards mara nyingi wanakuwa ni wezi timu. Na wao wenyewe ndio huwa wanawaandaa. Kwa namna moja ama nyingine walitakiwa waandae watu ambao wapo tayari kuifanya ile kazi. Unajua ukiangalia sana zile vurugu pangia zinaanza mpaka zinaisha, binafsi siwezi kumlaumu shabiki wa Simba kwa sababu wewe wastara upo nyumbani, si ndio?
Ndio.
Mtu anakuja na kushambulia, wewe utakaa kimya? Si utajibu? Ni kujitetea. Ndio ambacho kilitokea pale. Lakini ingetokea wale steward ambao wameandaliwa wangekuwa kuna muda naonaga mechi hizi kubwa kubwa wanakwepa hadi kwenye zile njia. Kwa hata vurugu inavyoanza mapema kabla haijawa kubwa wanakuwa na uwezo wa kuizuia. Lakini kama mnaandaa watu wachache ambao na wenyewe pia wako busy muda wote kuangalia mechi, goli kifungwa atamkuta naye pia anachinja, anashangilia. Sasa huyo mtu kama huyo kazi itamshinda tu. Kwa hiyo eneo la kwanza ambao naamini anataka kulalamikiwa Ni watu wenyewe wa Simba, uongozi kwa kuandaa watu ambao walishindwa kuifanya kazi ambayo watakiwa waifanye, na si mashabiki, kwa sababu mashabiki kwa ni mtu wa mwisho tu ambaye kwa namna yote tu lazima angereact, hata angekuwa nani pale, uwezo ukapigwa na kiti afu kae kimya, utajibu tu. Kwa nikija kwenye issue sasa Fadlu, hasara ambazo wakaipata kwa kukosa mashabiki, alizungumza neno lake la mwisho baada ya mechi ya kule Bravos. Alisema anaenda kuuza tiketi 60,000 ambazo ndo capacity ya uwanja Benjamin Mkapa. Anatamani mashabiki waje uwanjani wajae kwa sababu wanahitaji kushinda hiyo mechi na waweze kuongoza kundi. Lakini hao mashabiki hawatakuwepo. Kwa hiyo moja ya hasara ambayo Simba wanaikosa. Na ukizingatia mchezo wote Simba ambao mikubwa ya kimaamuzi, hata ambao sio ya kimaamuzi ambao wameweza kuishinda, asilimia kubwa force ya mashabiki inakuwa nyuma yao. Hata Ayubu hapa amezungumzia. Yaani tangia ile 2019, 18, 19 mpaka wanafika hapa, mashabiki wamekuwa ni moja ya factor kubwa ya wao kufanya vizuri. Kwa hiyo kuwakosa ni moja ya eneo ambalo naamini linaweza likawaasili, kwa sababu Constantine atakuja hapa atacheza kama hapo mazoezini, kama mnazisikia wenyewe, lakini bado kuna factor mazingira na hali ya hewa ambayo ni tofauti na Nigeria inaweza pia ikamwasili, lakini kwa eneo kubwa Simba ile faida ya kuwa nyumbani ameipoteza.
Sawa.